Alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Khalaqa al-insana min nutfatin amshajin yabtalihi faj'alahu sami'an basira. Thumma hadahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Faman shakara kana jazaohu jannatan wa hariran wa na'iman wa mulkan kabira. Wa man kafara falam yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan kathira wa na'udhu bi nuri wajhihi al-karim min yawmin kana sharruhu mustatira. Wa nas'aluhu ayulqiyana yawma al-hashri jannatan wa harira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa kayfa la wa qad ata alayna hinu min ad-dahri wa lam nakun shay'an madhkura. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi quri'a alayhi al-Qur'anu fafadat aynahu wa qad kana ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min adh-dhanbi maghfura. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu, namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia mimi leo kuweza kuzungumza nanyi katika mimbari hii. Naweza kusema ni mara ya kwanza, ingawa ni mswaliji sana maeneo haya, kama alivyosema Sheikh hapa, kama alikuwa ananiona nilikuwa napiga chabu kwa pembeni tu, lakini alhamdulillah leo Allah amenijalia nimeweza kusimama katika hutuba katika mimbari ya veterinary. Ndugu zangu katika imani, kwa kusema ukweli, wajibu wa dawa ni mkubwa sana kwetu Waislamu. Ndugu zangu katika imani, yaani wajibu wa kufikisha au kufanya dawa ni wajibu mkubwa kwa kila Muislamu, kwa sababu kwa hali ilivyo kwa maisha yetu hapa ya mjini tunaoishi, hasa Dar es Salaam, tuna swali kama hivi hapa katika hali kama hii, msikiti mzuri mashallah, tiles, mabusati, feni kama hivyo. Ukitoka hapo unahamishia tu, unahamahama tu, mara uko Mtoro, mara uko huku, yani unaona nadhani kwamba hali hii iko dunia nzima. Unaona vizuri. Lakini wallahi Waislamu katika maeneo ya nje ya mji wa Dar es Salaam au nje ya Tanzania, katika maeneo ya nchi za jirani, hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Unakutana na Waislamu katika hali ambayo wewe unashangaa. Mimi nimetoka Kongo juzi tu, nilikuwa Kongo ya DRC na tumefanya kazi kule mwaka mmoja na miezi mitatu. Mara ya kwanza tumeenda miezi 7, tukarudi na nikarudi kapumzika kama mwezi mmoja tu, alafu nikaondoka tena miezi 8 ndio nimerudi juzi hapa. Sasa katika maeneo ambayo tumepita, hali ni mbaya sana Kiislamu, yani kiimani. Maeneo machache tu ambayo ndio unaweza ukafananisha hali ya Uislamu na huku kwetu Tanzania. Yaani nikikutolea mfano mdogo, kuna sehemu moja unakutana na mtu, unajua ukiingia msikitini, ukiangalia Waislamu, kuna mtu ukimwona tu unamkadiria huyu toka ameanza kuswali mpaka leo, tukihesabu miaka yake unakuta hata umri wangu mie mdogo. Yaani kuna mtu tu ukimwangalia unaona huyu mzee kwa muonekano wake msikitini na alivyo na umri wake alionao toka ameanza kuswali mpaka leo, miaka yake ni mingi kuliko niliyozaliwa mimi. Ndio utakuta yeye ndo baada ya darasa anauliza, shekhe, hivi hasa mambo ya kuoga janaba inaanza wapi na inaishia wapi? Hebu niambie hali kama hiyo. Yeye sasa ndio ana nafuu, ndio anauliza kuhusu nini? Kuhusu kuoga. Sasa vipi hali ya waliobaki? Waliobaki wapo kwenye hali gani? Ndio unakuta kule katika nchi ya Kongo baadhi ya maeneo yake, kwanza ujiepushe sana na kula kula nyama, kwa sababu kule bwana chochote kinaliwa tu. Nyani, makaku wanamwita makaku, nyani au sokwe mtu, ndio nyama yenye thamani kuliko nyama yoyote. Inauzwa ghali mpaka mimi naondoka, inauzwa kilo moja ya sokwe mtu inauzwa kilo moja 80 dolari.
Dola 80, ambao ni sawa sawa na 170,000 hivi ya Tanzania kilo moja. Kwa hiyo mtu tu maskini hawezi kununua nyama ya nyani akala, hawezi. Bora ilivyokuwa ghali. Kwa kweli hali imefikia namna hiyo. Umeona vizuri eh? Na Waislamu utakuta wengine wanakwambia huku bwana makafiri wanakula nguruwe, nguruwe kwa wanakuta nguru. Wanakula nguruwe. Lakini yaani uharamu unakuwa kwenye nguruwe tu. Lakini wakati wazungumzia habari ya kutokula nguruwe na kula nguruwe, wao wenyewe nyumbani wanakuuliza, shehe, umeshawahi kula mbinjo? Mbinjo ndio nini? Ah, mboga moja nzuri sana. Eh? Ezaya kolia ya malamu kitoko makasi. Chakula moja nzuri sana hivi. Ah, nini? Kumbe ni wale chavichavi wale. Mnajua chavichavi? Chavichavi wako kila aina, lakini wewe tuliwazoea huku wale wanakuwa kwenye mwembe. Mgongoni kule kuna miba miba fulani hivi. Au wanafanana na jongoo. Basi wale chakula halali kabisa wanakula, yani kule kwa chakula moja maridadi sana kule, lakini umeona hali ilivyo eh? Tena kwa namna jinsi alivyo mtu, wakati mwingine anamla mzima mzima yule mbele yako hivi mbichi hivi namna hii. Kwa hiyo habari sasa kuchinjwa, kuku alichinjwa au hakuchinja, hiyo tena usiulize. Ukikuta mzima sawa, ukikuta amekufa sawa. Nyama ya ng'ombe ukinunua basi ima alichinjwa kafa au alichinjwa baada ya kufa.
Shehe ndo huyu chavichavi.
Huyo ni chavichavi, huyo ndio anaitwa mbinjo. Na lakini wana aina nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nazungumzia kwamba wajibu wa dawa kwetu Waislamu ni mkubwa sana. Hali ya Uislamu tukiangalia katika miji kama tulivyoishi sisi mjini, tunaishi mjini, tunaona kwamba kama hali hii ipo dunia nzima au katika nchi zote. Walilahi alhamdu, Allah ametujalia tumeweza kufanya dawa, na dawa yetu sisi kule tunafanya namna mbili. Tunafanya uwanjani debate na Wakristo, ile miadhara yetu ya mpe huyo mgeuzie ile Biblia na Qurani. Alafu asubuhi tunakuwa na darasa na Waislamu msikitini. Hapo tena mada yoyote, mambo yanayohusu Uislamu na kuweza kufundishana mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa mtindo kama huo. Lakini walilahi alhamdu, nchi ya Kongo ni nchi ambayo ina changamoto sana, lakini serikali yake haina tatizo na harakati za Kiislamu. Pamoja na mambo yote mnayosikia, lakini Waislamu wako huru kabisa kufanya mambo yao ya mihadhara. Kwa hiyo tunafanya mihadhara katika sehemu ambazo sisi wenyewe tunaogopa baadhi ya sehemu kwenda, lakini sio kuziwiliwa. Mnafanya mihadhara sehemu kukiwa kuna wasiwasi, utaona askari wengi sana. Kuna mhadhara mmoja tulifanya sehemu moja inaitwa Bunia pale mjini, katika uwanja mmoja unaitwa Tribune, sehemu ambayo kama National Stadium. Kwa hiyo tukakuta zimekuja defender kama 8 hivi. Na kule askari kwa kawaida lazima wawe na bunduki ile nini mashine gani eh? Yaani hiyo ni jambo la kawaida full time. Kunapokuwa na jambo la dharura au kunakuwa na jambo maalum, ndio sasa ndio wanaenea kivita. Yaani kuna vitu ambavyo mwanzo mwanzo kidogo inatisha, lakini unazoea baadaye. Yaani askari unamkuta na mkanda ule wa risasi sijui mia ngapi, mwili mzima zimemzunguka. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ukiona hivi basi ujue ima kuna ulinzi maalum au kuna jambo maalum. Kwa tulifanya debate moja kali sana, ilijaza watu wengi sana. Sasa kule uzuri wake wanakuja ni mapasta watupu. Wakristo wa kawaida wanaambiwa watulie, wanakaa wenyewe mapasta. Na ndio maana unajua hata mihadhara ya Dar es Salaam tunasema mihadhara imekufa, au sio? Mihadhara sijui vipi, mbona imezimika? Ni kwamba ina maana kama vile ujumbe umewafika wale. Kwa sababu leo hata ukiweka mhadhara hakai mtu mezani pale. Na mhadhara sakika mezani pale ndio inanoga, au mnasemaje? Akae pale mezani pale ndio mnaanza kuchambua neno kwa neno, aya kwa aya. Lakini sasa hivi wanakimbia meza, wakai tena. Kwa hiyo mhadhara unaposa. Lakini kule bwana wanakaa mezani foleni mapasta 16, 15, na Kongo ndio nchi inayoongoza kwa makanisa mengi. Katika mtaa tu, yani kutokea hapa mpaka Buguruni, hii barabara kutoka hapa mpaka Buguruni, hapa ni makanisa 85. Tena ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wakikaa mezani wanapingana kwanza wao wenyewe. Huyu anakuja Yesu Mungu, huyu anakuja anapinga, anasema Yesu sio Mungu. Yesu ni nabii.
Akija mwingine anasema Yesu, tunawagonganisha namna hii. Kuna mtu mmoja siku moja tulikuwa tunafanya debate, tunazungumzia kuhusu uungu wa Yesu. Yesu anasema Yesu azaa Nzambe, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Sasa tukawa tunajingia, nikamwambia Yesu kama ikiwa ni Mungu, basi tupatie tu Yesu mwenyewe anasema tu ngai na za Nzambe. Sio Yesu azaa Nzambe ya solo. Na katikati ya Biblia vesiklo nini elobi Yesu alobi ngai na za Nzambe? Katika Biblia ni wapi Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Akasema sasa umeniuliza swali sijawahi kuulizwa, sijawahi kujiuliza mwenyewe, wala sijawahi kusikia watu wakiulizana. Sasa ninachojua kwamba Biblia inasema Yesu ni Mungu. Na wewe shehe hujakataa kwamba Biblia ikusema. Biblia maandiko mengi yanasema. Kwa mfano Mtume Paulo amesema katika Tito 2:13 kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu ya Kristo Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Anasema hapo ndani ni Paulo. Unaweza kutuonesha Yesu mwenyewe anasema? Anasema hilo swali sijawahi kujiuliza hata mwenyewe. Lakini nakuahidi kwamba kesho tukiamka salama, mimi nitafika hapa mapema na hizo aya nitakuletea hata 5 ukitaka. Biblia haiwezi kukosa maneno bwana. Basi ilipofika kesho yake akafika pale akakaa kwenye meza, watu wanasubiri sasa. Na mimi nikampromise, nikamwambia mimi nakupromise pastor, kama utakuja na hilo andiko, mimi nimekuja kutoka Tanzania ni Muislamu, kama utaniletea hilo andiko naweza nikarudi kwetu nikiwa Mkristo. Kama utanionyesha hilo andiko. Wakashangilia pale, haleluya. Basi kesho yake kufika pale anasema kwa kweli unaweza ukawa na unajua sana jambo, ndio wanasema kenda malembe malembe. Anasema katika kila jambo huo unakwenda pole pole, usiende na jazba. Mimi jana nilikuja na jazba. Anasema kenda malembe malembe malembe. Ukijifanya unajua, anasema liboso na yeye, liboso na yeye kozamo susu ayebi mikolo mingi koleka yo. Unaweza ukajifanya unajua jambo lakini kumbe kuna mtu anajua zaidi yako wewe. Anasema sijaona hilo andiko. Yesu anasema mimi Mungu. Hilo andiko hakuna, na unathibitishia Kristo hakuna hilo andiko. Lakini kabla ya lakini 40 wamesilimu hapo hapo. Kabla ya lakini watu 40 hapo hapo kwanza wamesilimu. Akasema mimi nataka kuonesha kwamba si lazima aseme mimi ni Mungu, lakini yako maelezo ambayo yanaonesha kwamba anakusudia yeye ni Mungu. Kama sawa yalete. Akatoa andiko moja, anasema Yesu kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Unaona eh? Mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Wewe unaona andiko hili, maana Yesu ule ndani yake kuna nini? Baba. Na huyu Baba ndani yake ni nani? Yesu. Unaona? Nikamwambia sawa, ili andiko hili liwe sawa, inabidi unisaidie tu kwanza, kuna andiko lingine kama hili. Tukipata tafsiri ya hilo basi na hili nitalikubali au nitalikataa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10:40 kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo Yesu ndani ya Baba Yesu kawa nani? Mungu. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Kwa hiyo kwa andiko hili hao wanafunzi wanakuwa nini? Kaona da. Kwa hiyo nataka kuniambia haya maandiko yako mawili mawili haya eh? Basi wakati kwa hiyo wanasema Yesu sio Mungu. Akapita mtu mmoja hivi amepiga suti moja matata sana. Unajua Wakongomani wanajipenda sana. Kongomani yuko tayari gharama yake, mshahara wake wote apige pamba. Usiangalie anaishi vipi, yani muda wote awe anapiga pamba. Basi kaingia pale pasteli moja amepaki gari, anasema nimepita na gari, imeshusha kioo nione kuna nini hapa. Nikasikia jamaa anasema Yesu azanzambe te. Na Yesu sio Mungu. Hii maneno sijawahi kusikia toka nizaliwe. Eti Yesu sio Mungu. Kwa hiyo unasemaje? Kwamba mpisheni huyo kwanza akae chini. Akapewa maiki pale akasema mimi huyu anasema Yesu sio Mungu. Nataka vitu viwili tu alithibitishie. Kama ikiwa kweli Yesu si Mungu, ina maana anataka kutuambia Yesu ni mtu, si ndio? Kwa kawaida binadamu si anafanya dhambi? Binadamu si anakuwa na makosa, si ndio binadamu? Sasa je, kama ikiwa Yesu sio Mungu, aliwahi kufanya dhambi? Aliwahi kufanya kosa lolote la kibinadamu? Kama utanionyesha. Akatoa kio sasa kotaki na pesaki oo mutuka na ngai oyo eza kotaki.
Ametoa funguo za gari, anasema hii gari yangu, alikuwa anapaki Pajero moja pale, nini VX, hii hapa hii, na kukabidhi sasa hivi hapa. Akulikuwa na shehe wa mkoa pale, akaambiwa ishike hii, akaishika yule bwana akaikamata. Mimi nikamwambia sikiliza, unasema nikuoneshe makosa ya kawaida ya kibinadamu ambayo Yesu alifanya kwenye Biblia moja. Nikamwambia mimi nakuonesha 10. Mimi nakuonesha 10. Sasa wewe kaa na peni na karatasi wewe unaandika. Nikamwambia nakupa ya kwanza. Kwanza Yesu mwenyewe amejiita mtu katika Yohana 8:40. Tazama sasa mnataka kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Hapo kajiita mtu. Sasa desturi ya mtu katika Mhubiri 7:20 nasema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye atenda mema asifanye dhambi. Weka hiyo hapo. Kwa hiyo mwanadamu akishakuwa ni mtu lazima afanye dhambi. Sasa twende katika makosa yake, tataja machache. La kwanza kabisa, yeye mwenyewe anajithibitishia kwamba ana makosa katika Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Nikamwambia baba, hivi mzigo ni nini? Njooni kwangu mlioelemewa. Anasema hapa Yesu anawaita wenye madhambi. Kwa hiyo mizigo ni nini? Ni madhambi. Yesu anasema njooni kwangu mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, yani mtasamewa. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Yesu anasema mzigo wake ni nini? Kwa hiyo tumesema mizigo ni nini? Ila wa kwake Yesu mwepesi. Ina maana ana dhambi lakini akacheka sana. Nikamwambia chukua hiyo, nakupa ya pili. Baada ya kujua na dhambi, katika wakati anafundisha kuswali alisemaje? Mswalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yaje duniani kama mbinguni. Utusamee dhambi zetu. Vipi huwa anasema utusamee dhambi zetu? Lakini katika 3:1 Mathayo, Yohana wakati anabatiza, ikasema Yohana alitokea kibatiza nyikani, akibatizwa toba uletao ondoleo la dhambi. Ndipo wa Yerusalemu wote walienda wakabatizwa huku wakiziungama dhambi zao, na Yesu naye akaenda ili abatizwe na Yohana. Kwa hiyo wale walikuwa wanabatizwa huku wakiziungama nini? Na Yesu alienda na yeye akafanywaje? Akabatizwa. Unasemaje hapo? Alifuata nini wakati yeye ana dhambi? Kuna mtu anaenda hospitali hana ugonjwa? Basi nimpangia pangia pale yule bwana akasema, da, kweli. Kwa hiyo unasemaje bwana? Mimi nikamwambia sikiliza, mpe funguo zake za gari huyu. Sisi hatukujia hilo. Sisi tunataka wewe uelewe Uislamu ni dini ya kweli tu. Unasemaje, uko tayari kukubali Uislamu? Akasema kwa kweli mmenipa jambo, acha nikafikirie nyumbani. Akatokea pasteri mmoja akasema, kwa kusema ukweli, kwa haya maelezo haya yaliyopita hapa, mimi natoa kwa sababu ilikuwa tulipangishiwa nyumba fulani hivi ya kulipia. Ile nyumba ikawa yule aliyotoa nyumba yake muda umeisha wa kuishi katika ile nyumba. Kwa hiyo tunatakiwa tulipe $600 ili kurenew nyumba ya malipo mapya. Akatokea pasteri mmoja akasema, mimi natoa nyumba yangu ipo katika maeneo ambayo wanalipa kwa mwezi $300, dola 300. Akatoa pasteri nyumba yake kwa muda wa miezi hiyo mitatu, tukahamia katika nyumba nzuri ya pasta kwa furaha yake tu. Asami, kwa furaha yangu tu, kaeni katika nyumba yangu bure. Ndugu zangu katika imani, kwa kusema ukweli, wajibu wa kufanya dawa ni mkubwa sana. Lakini kwa kawaida sisi binadamu katika kutoka kwenda kufanya dawa, kutoka kuna uzito sana, kutoka kuna ugumu sana, kwa sababu dharura zetu ni nyingi: familia, majukumu, kazi, biashara. Na ndio maana hata Nabii Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala alipompa kazi ya dawa akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha. Kitu cha kwanza kabisa alianza kutaja dharura zake, cha kwanza kabisa akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Unaona, anapewa kazi na Mungu, yeye anaanza kutaja nini? Dharura zake. Ya rabbi shrah li sadri, mimi unaponiona kifua changu hiki nikisema mimi kigugumiza wanisikii vizuri, basi mfungue kwanza kifua.
Wayassir li amri, na jambo lenyewe unaonipa nzito, basi lisije likanielemea. Umeona, lisije likanielemea, nirahisishie, nifanyie jambo lepesi. Wahlul uqdatan min lisani, na uniondoe kigugumizi katika mdomo wangu. Waj'alni wazira min ahli, na unijalie niwe na mtu msaidizi. Kazi peke yangu hapana. Umeona, ameweza kupangilia vitu. Yaani kama kwa leo nasema unipe na kamera, bwana nipatie na gari, bwana na posho ya kutumia, nauli kwenda kurudi, ya kuachia watoto. Umeona, Musa anampangia. Akaeleza pale vingi, lakini Mwenyezi Mungu chini akamwambia kad utita su'laka ya Musa, vyote nimeshakupa, lakini walakad manana alayka maratan ukhra, mimi ninakusaidia mara ya pili. Mimi nilikusaidia wewe kabla hujaniomba. Idha uhaina ila ummika ma yuha, unakumbuka wewe mama yako alipokuzaa katika kipindi ambapo nchi ipo kwenye tabu, rais anaua watu, watoto wa kiume akizaliwa wanachinjwa, hali ilikuwa ngumu. Mimi nikamfanyia mama, kamwambia mama yako anikdhifihi fi tabuti, Musa mtie katika sanduku, fakdhifihi fil yam, ukatosi katika mto, falyulqihi lyamu bisahil, ikawa kile kisanduku kinapelekwa pembeni pembeni ya maji. Yahudhu waduu li wa aduu la wa alqaitu alayka mahabbatan minni, akuchukue adui yangu ambaye anaua watu. Mungu akajalia Firauni ndi kwa mikono yake yeye mwenyewe. Firauni amekaa barazani hivi, nyumba yake ilikuwa imejengwa pembeni ya mto Naili, anapata ile kama sea view vile, pembeni ya bahari hivi, kama upepo anaupata wa mto, basi wanaona kisanduku kinaelea hivi, ndio kinafika mpaka pale. Mkewe anamwambia hiki kisanduku unaona kama kuna kitoto mle. Wakasema tukiokote hicho, wakakichukua hiki. Akamwambia tumfanye kuwa mtoto wetu, hasa yamfana au natakhidhahu walada. Umeona? Kwanza hatuna mtoto sisi, alafu mimi naye tujazaa, ujue huyu wa baharini huyu atakuwa kwetu sisi. Wanamlea aduu li wa aduu la. Alafu Mungu anamwambia wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Kwa hiyo akamweleza Mwenyezi Mungu, nilishakufanyia mengi, wasiwasi ni kwako wewe tu. Umeona vizuri? Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akarudia tena sentensi ile ile, idhhab ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakaru au yakhsha. Nenda kwa Firauni. Sasa akamuelezea na maelezo sasa. Tena ukifika ukamwambia maelezo laini laini hivi, tumie lugha nyepesi, lugha laini, pamoja na jeuri zake na kibri alichonacho, pamoja na hali yake na ukaidi alionao, lakini katumie lugha nzuri, usitumie lugha. Hapa manake nini? Hapa manake kwamba maisha yetu leo yalivyo, tunavyoishi hivi, alafu itokee tu babako labda ni OCD mathalan, au baba wa rafiki yako, basi hatuna raha na wewe tena. Yaani wewe tafrani utakazozifanya na vurugu, eti kwa kuwa babako ni kiongozi wa polisi au mkuu wa mkoa au kiongozi wa jeshi, au yeye unakuwa wewe jeuri au shikiki kwa sababu tu na kiongozi. Sasa Nabii Musa nyuma yake kuna Mwenyezi Mungu anamwambia walitusna ala aini, Mungu yuko nyuma yake ambaye ndiye Jabbaru, ndio mwenye uwezo wote na kila kitu. Itakiwa kienda kwa Firauni pale ni kumpaka tu. Una ndugu, marafiki, Waislamu wenzetu, au leo mtu aitajiri tu, Mungu amemfungulia uwezo wa mali, basi yeye ndio anataka kauli yake yeye ndio ya mwisho kuliko hata wanachuoni, wakati masala ni ya dini. Mambo ya dini ni wanachuoni ndio wataeleza, watatoa maelezo na fatwa, lakini mtu ambaye mwenye uwezo ndio anataka kwa uwezo wake wa mali, basi yeye ndio mwenye kauli ya mwisho kwenye jambo ambalo ni la kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, labda kwa lugha laini anaweza akatua moyo wake, akaelewa, akakubali, akafata, akatii yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Lakini Musa bado akaleta dharura. Musa akaleta dharura akasema inni akhafu an yafruta alaina au an yatgha, mimi naogopa asije akanifanyia mambo ya vitimbi au akanifanyia ubaya zaidi. Mwenyezi Mungu asema la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara fa'tiyahu faqula inna rasula rabbik fa'arsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayati min rabbika wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Mwenyezi Mungu anamwambia maneno ya kumbembeleza Musa ende aka pamoja kwamba nyuma yake kuna nguvu kabisa nzito ya kuweza kumsaidia.
Nenda kamwambie mimi nimetumwa na Mola wako. Kwa hiyo kazi ya kulinganiana na kukumbushana, ndugu zangu, kila mmoja ni wajibu wake. Kila mmoja ni wajibu wake, na hakikishe anatekeleza hilo kwa nafasi, kwa ngazi yoyote, kuanzia ngazi ya familia, ikienda mathalan hata kwenye kazi. Wewe ni kiongozi wa watu 6, 7, 10, 20, 30, 40, basi ni wajibu wako. Na hali ilivyo mjini, siku zote katika miji kunakuwa na hali nzuri zaidi. Hata hapa Tanzania tu kuna baadhi ya vijiji ukifika ni hatari. Juzi nimeona clip moja, Sheikh Kishki yupo na Wamasai huko. Masai anasoma Qurani. Vijana wamehifadhi Qurani wa Kimasai. Mimi mwenyewe nilishangaa kwamba hawa nao hawa, kumbe hakuna linaloshindikana jamani. Ikishakuwa dini eti mpaka Masai analainika kabisa na kuwa hafidhi al-Qurani. Kahifadhi msahafu mzima Masai. Tena anajieleza asema alikuwa anahifadhi kwa muda wa miaka 3, kahifadhi msahafu mzima. Toka mimi na wewe tumekuwa na akili na tumeanza kusoma madrasa mpaka leo miaka mitatu mitatu imepita mingapi? Nakumbuka mwaka 2000 msikiti wa Idrisa pale palikuwa na hafla kwa sababu ya mama mmoja, bibi Kizee, amehitimu kuhifadhi msahafu mzima akiwa na miaka sijui 90 au 95. Wanamuuliza pale, wewe ulitumia muda gani kuhifadhi? Alisema mimi nilikuwa kila siku moja nahifadhi aya moja, kila siku moja aya moja, hivyo mpaka leo nahitimu msahafu mzima. Kwa kweli iliwaliza watu sana tukio lile. Leo hapa tukipeana interview hapa, kama kuna mtu ataibuka na juzuu 3 au 4, ukiondoa mabingwa huko hawa kina Sheikh Kishki na kina Masawe, huku sisi wengine tutaanguka japo juzuu. Lakini fursa tunayo kusoma, tunafahamu, lakini kutenga muda kuhifadhi Qurani inakuwa shida. Lakini muda wa kuingia Facebook na WhatsApp muda mwingi sana. Basi ndugu zangu katika imani, mimi sitaki kuwachosha sana, lakini nimetaka kuwafikishia salamu kutoka katika nchi ya Congo DRC. Kwa kusema ukweli, wenzetu wapo katika hali ngumu. Mimi nimerudi kwa sababu familia ina haki pia, lakini kwa kusema ukweli hali ya huko ni mbaya. Yaani kazi inatakiwa sana, miadhara inatakiwa sana sana tena kuliko maelezo. Na miadhara kule mnafanya debate kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Pastor anamwambia, anakuja anakwambia mimi nalipa hela radio, nalipa hela nanunua kipindi redioni, tukaendelee kwenye radio. Saa 2 usiku mnaanza tena redioni, analipa pastor, mnapiga tena mpaka saa 4 usiku. Mada inaunguruma, watu wanapiga simu. Lakini kila wanavyozidiwa na ndio kila wanavyozidi, yaani wanahisi kwamba kama vile watatushinda vile, lakini kila wanavyozidi inawaelemea. Unaona? Kwa sababu jambo lenyewe ni la haki, huwezi ukaishinda haki kwa kutumia batil. Innal batila kana zahuka. Kwa hiyo na ama kuhusu hali ya amani, amani kule kama alivyosema Sheikh, kule hali ya amani Kongo ya wasiwasi, lakini sio nchi nzima, sio nchi nzima. Yani kuna maeneo, yani ile Kongo ilivyo naweza kufananishia kama tray ya mayai na vishimo vishimo. Sasa kishimo hiki kina vita, vishimo vitano mbele, watu wanakula, wanaoa, wanaishi, wanafurahi, kama sio Kongo vile. Na wao wanasikia tu kwamba huko tayari, huko kuna bomu, huko kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo yanajulikana huko hayana amani, kwa mfano kama Beni. Beni pale muda wote utasikia pimelipuka. Siku moja tulikuwa sehemu moja inaitwa Bunia, kilomita kama 100 hivi kufika pale Beni. Siku hiyo tunaamka asubuhi tunasikia Watanzania 15 wale waliokuwa katika jeshi la UN, ya vile vikosi vya kulinda amani. Tunasikia Watanzania 15 wamepigwa bomba wamekufa. Hali ilikuwa mbaya. Sasa tukio lile likaeka tafrani katika mji pale. Ikawa watu kutembea tembea imepungua. Lakini watu wanatufuata tuambia, nyi Watanzania msitoke nje leo. Umeona vizuri? Basi tukajifungia tu ndani siku 3 nzima, tunasikiliza hali ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu kushaingia wasiwasi, Watanzania 15 wamekufa. Ilisisimua sana alika. Na tulipo sisi ni kilomita 100 tu. Baada ya kukaa tu siku 3 siku 4 zikaamka risasi hatujawahi kusikia. Siku hiyo mimi naingia tu nyumbani katika sehemu tuliopangiwa, naingia tu saa 11 tu zimeamka risasi. Sasa jioni ndio tukajua kwamba kumbe wafungwa walikuwa wamehamasishana kubomoa gereza na kutoka nje. Kulitokea maandamano, wanafunzi wa chuo kikuu walifanya maandamano, wakakamatwa, wakatiwa jela. Baada ya kutiwa jela wakafanya ushawishi, Wafungwa ndani zaidi ya 20,000. Kwamba sisi tukiamua mlango huu, sisi tukisukuma watu 20,000 huu unatoka huu. Hatuwezi kuwa sisi watu wengi tunalindwa na wachache na bunduki. Hata wakituua sisi humu tulimo, si ni kaburini tu humu, sisi bado kuzikwa tu. Basi maneno kama hayo ya hamasa, wakahamasika wale, wakaanza kusukuma. Basi askari wakajipanga kule nje kama 40 na mashini gani zile. Basi zilipigwa risasi hapo kama vita. Watu waliovunjwa miguu tu hawana hesabu. Waliokufa tena ndio usiseme. Sasa ilikuwa siku tatu, hali mbaya. Sasa hapo tena mtu kama mimi sijawahi kusikia bunduki. Ikipigwa unaisikia tumboni ile. Basi chumbani unaona itoshi, unatamani uingie tena wapi? Uvunguni. Alafu mwadhara ndio umesimama unaambiwa kesho tunaendelea na mwadhara. Oh, tabe jamani. Kwani lazima mji huu mnatoka mji huu mnahamia katika mji mwingine. Kwa hiyo hali ipo namna hiyo, sometime likigalambika mambo yanakuwa si shwari, au mnasepa mnaingia katika mji mwingine. Lakini almuhimu kwamba kazi ya dawa kule inatakiwa sana, na wenyewe wanaikubali, kwa sababu hata viongozi wa serikali wanasema kwamba hamasa ya dini tunaitaka zaidi, kwa sababu dini ndio kitu pekee kinafanya watu wenyewe kwa wenyewe wasifanyane, wasipigane. Kongo juza na nini, Rwanda anaeleza Rais Kagame kwamba wakati wa mauaji ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa Mtusi anaonesha askari alipo Mhutu ili auawe, na Wahutu wanaonesha walipojificha Watusi wanauawa, lakini Waislamu peke yao, Muislamu anamficha Muislamu mwenzie Mtusi. Wale askari wakija wanatafuta Wahutu, Watusi wanawaambia a, hapa hakuna Mtusi wala Muhutu, hapa sisi Waislamu. Wanaondoka. Kwa hiyo walisalimika wengi Waislamu kwa kupitia dini. Wahutu na Watusi walikuwa kitu kimoja kwa sababu ya Uislamu. Kwa kitendo hicho ndio maana Kagame kafunga makanisa, lakini hajafunga misikiti. Kafunga makanisa, mna habari hiyo? Kafunga makanisa na ametoa masharti ili ufungue kanisa uoneshe nini? PhD. Kwamba wewe umesomea mambo ya theology, una PhD ndio unaruhusiwa kufungua kanisa katika nchi ya Rwanda. Lakini Waislamu hakuna masharti, kwa sababu wanajua walitusaidia hawa katika kipindi kile pale. Uwepo wa Waislamu katika dunia ni amani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, salamun qawla bi rabbir rahim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, basi salamu nyingi sana kwa ndugu yangu Omari Almasi. Kazi anayoifanya yeye mwenye haioni, lakini ni kazi kubwa sana. Yeye maskini anakaa nyuma ya kamera, tunaonekana sisi tuko mbele ya kamera. Lakini katika nchi ya Kongo mpaka siku moja nilijiuliza kana kwamba Tanzania hakuna shehe ila Kishki tu. Sio, mnanielewa? Sio mnasema kwa hasadi. Ndio hali ilivyo. Kwa sababu kila sehemu utakapofika boda boda akiweka mawaidha, manake ataweka flash humu ndani ni hutuba za mimbari ya veterinari peke yake. Inatoka mada inawekwa mada. Ukiingia kwenye gari ni hivyo hivyo. Kwenye maduka ni, yani Kongo ya vijijini na Kongo ya mjini. Mfahamu vizuri? Lakini aliokaa nyuma kamera mnamuona? Mkiangalia CD zenu aliokuwa nyuma kamera mnamuona? Hawajui maskini kumbe kuna mtu anaitwa Bakari Almasi. Lakini kazi yake imeenea mpaka Kongo ya maporini. Mpaka kule wanatuuliza, hivi nyinyi huyu Kishki soko kwenu hasa? Huyu yukoje? Inaonekana ni mtu bonge la shehe hivi. Tunamwambia ndio, bonge la shehe ndio. Hivi siku moja mimi nitafika Tanzania nimuone. Alafu anasema hivi kule Tanzania mnaonana naye hasa? Haki ya Mungu. Na kutokana na hivyo ninavyokuambia, kuna washehe wakubwa watatu katika Kongo. Wao wanajiita Sheikh Kishki. Kwa sababu ya Kishki wetu huyu huyu. Wa kwanza, ukienda katika mji wa ile mkoa, mji wa Mambasa. Kuna sehemu, kuna mji unaitwa Mambasa. Shehe pale ambaye ni kiongozi mkubwa katika viongozi wa dini anaitwa Sheikh Kishki. Lakini hii Kishki hii kajiweka tu mwenyewe kwa mapenzi tu ya kumpenda Sheikh Kishki wetu sisi wa Tanzania. Sina yeye ni Sheikh Kishki. Mfahamu eh? Alafu wa pili yupo sehemu moja inaitwa Kisangani. Yeye katika vijana tu, lakini katika wahadhiri wakubwa sana wafanya dawa ile nchi ya Kongo yote. Anaitwa Sheikh Rashid. Lakini ni Rashid Kishki. Rashid Kishki. Tena leo wakati nawaza kuja huku nilikuwa nilifikiri niwapigie simu kwanza. Leo naenda kwa Kishki original. Mna yepi ya kuniambia?
Lakini bahati mbaya mtandao haukuwa sahihi. Sasa hiyo ni kheri kubwa sana. Na Watanzania walilahi alhamdu, kupitia hali kama hiyo na juhudi zinazofanya wenzetu hawa wanaofanya kazi ya kurekodi na kueneza hizi, inatupa heshima kubwa sana sisi. Wallahi Kongo ukifika Mtanzania, wewe vaa kanzu tu na kofia, umeshamaliza. Wewe ni shehe. Tena wanabishana watu jambo, sasa nyinyi mnatudanganya, tumuulize huyu shehe wa Tanzania. Sasa huyu anayebishiwa ana elimu, pengine ni kulia, naona vizuri eh? Kachimba zake Madina huko. Maka Wakongomani walilahi alhamdu wanapata hizo ofa za kwenda Madina, yani wanazikimbia wao wenyewe tu. Wanamwambia hamna, we muongo. Tumuulize kwanza huyu shehe wa Tanzania. Huyo shehe wa Tanzania sasa hata robo ya elimu ya yule hana. Lakini wao roho zao zimetulia kwa shehe wa Tanzania. Sasa hiyo ni kheri, yani kwamba tukuonekana Watanzania wote ni mashehe, hiyo ni kheri. Sasa kinyume chake kwamba sisi kuonekana kwenye mabaya ni kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na tabia mbaya sisi ni kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa watu wanaridhika wakikuona tu ni Mtanzania, ukivaa tu kanzu wewe ni shehe. Sasa ukiwa na aya mbili tatu hivi kama ndivyo mie, tena umekamilisha, wewe mufti kabisa. Bwana, hapa sisi tunabishana. Eti huyu shehe huyu anasema kadha kadha. Tuambie, tunakuuliza kwa sababu wewe shehe wa Tanzania. Sasa unashangaa huyo mtu anayeulizwa hivyo mbele yako. Sasa ndugu zangu, hii ni neema Mungu ametupa sisi Waislamu. Yaani Mungu ashatufanya sisi mashehe. Ikiwa umesoma wewe ni shehe, usiposoma wewe ni nani? Basi twendeni tukafanye dawa. Twendeni tukafanye dawa. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Basi Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo tumekosea, na anawataka radhi kwa yale kama ikiwa nimeteleza au nimewapotezea muda mwingi sana. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kongo tulivyokuweko sisi Bwana Sheikh Rashid tulipata kisa kimoja. Sheikh Kishki alicheka sana siku hiyo. Tukahadisiwa kwamba yani ile kwamba kutoka hapa hadi Buguruni kuna makanisa 85. Sasa kule tukaambiwa bwana, nyinyi huko tumeona mmeenda, kuna mtume wa Mkuranga. Kwa hiyo tumeona nyinyi mmeenda, lakini nyinyi alhamdulillah mna mtume. Sisi huku kwetu tuna Mungu na mtume wake. Kongo hiyo. Kwa hiyo kuna jamaa siku moja anasema mtume na Mungu wake walienda katika kituo cha TV kama vile ITV, Channel 10. Sasa Mungu kakaa hapa na mtume kakaa hapa kwenye kiti. Sasa mtume anamkaribisha Mungu. Si unajua ile kuna lugha zao zile kwamba leo yuko na papa, au sio? Sasa anamkaribisha. Kuna maneno akaongea kama kayaongeza maneno fulani. Baadaye Mungu akamwambia, ndio nimekubaliki, lakini nani kakutuma uongege hivyo? Yaani maana Mungu mwenyewe sasa anampinga mtume wake kwamba mimi si ndo ninakuagizaga. Sasa nani kakutuma? Hayo sijasemaga wala hayako. Kwa hiyo unaona wenzetu walipofikia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli kama alivyosema Sheikh Rashid, muhimu wa kufanya da'wa, na usione mjini hapa hivi msikiti Busati na nini, lakini huko kijijini ni kubwa. Lakini Sheikh Rashid, kwa masikitiko makubwa tu, yani sisi tunakwenda kufanya da'wa sehemu mbalimbali kama ulivyoona juzi kwa Masai. Lakini hao waumini ukiuliza bana, kuna siku aliwahi kuuliza gari ya shehe hivi wanapata wana mafuta au pocket money ya kula njiani hivi, sisi Waislamu tushawahi kuwachangia hawa? Hamna hata mmoja anaweza kunyosha mkono. Ila wanapenda mawaidha, lakini kunyosha mkono hamna. Ajitolee mmoja baba, mimi nishawahi kuchangia hata siku moja, hamna. Hawajui sisi wengine tuna mathna, wengine tuna thulatha, rubaa, kwamba huko nyumbani tumeacha nini, hamna mtu anajua. Njiani mnakula nini? Maana hao wanajua tu inshallah bwana mfike salama, inshallah shekhe, Mungu atafikisha awakubalie. Sasa tunafikaje kama umetoa hapa Musa mwenyewe kaanza kuomba nyudhuru. Ndio ile umesema kwamba angeomba kamera, ndio sasa na sasa hivi kamera, wana gari, mafuta. Kwa hiyo inshallah Sheikh Kishki, sina la kuzungumza.
Kumshukuru shekhe tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina, labda niseme machache. Nafikiri Jumapili ijayo ndo kuna miski ya roho.
Sasa ambao hamjapata tiketi mkapate tiketi ili mpate mawaidha. Mashekhe kutoka maeneo mbalimbali Afrika Mashariki yote. Sawa jamani? Watu wanaenda kwenye maukumbi kwa ajili ya dunia na miziki. Jumapili ijayo, acha hii ya kesho inayofuata tarehe 28. Sawa jamani? Na nimesikia wako wauzaji wa tiketi nje, tukitoka hapa tuchukue tiketi zetu kwa ajili ya kwenda kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko tayari inshallah? Mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Sheikh Rashid Pilingu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika dini hii. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 9 Tauba anasema, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waambie wafanye bwana, watende, wachape kazi, Allah ataona utendaji wenu na mtume ataona na waumini wataona. Kuna mashekhe tokea umeumbwa wao wameng'ang'ania Dar es Salaam hii tu hawatoki. Lakini kuna watu wako tayari kuacha familia zao kama kina Rashid Pilingu kukaa Kongo huku na mirisasi inapita. Shekhe, mimi nimelala Kongo siku moja tu. Piga dawa leo usiku tukalala, kesho akasema bana jamani turudisheni. Na kilichonifanya nirudi haraka haraka kiasi hicho, kwanza tulipopokelewa, tumepokelewa shekhe na maaskari zaidi ya 20 na kitu na mtutu wao. Wametokea mazingira kutulinda. Gari ambayo nimepandishwa mimi RAV4 nimeingizwa ndani, kulia askari, kushoto askari, mbele askari, wote wameshika mtutu. Waita nini? Polisi. Wenyewe waita polisi, polisi. Nyumba tuliofikia ni moja ya nyumba ambazo, nyumba moja gorofa hivi. Ukichungu alfajiri tunaswali ndani Sheikh, msikiti tunasikia adhana ule tunashindwa kwenda. Japo tunasindikizwa, askari yuko tayari kutupeleka msikitini na kuturudisha na mtutu wake. Lakini tunaogopa sisi. Ukifungua dirisha unakuta maaskari wamejaa nje. Wamepewa amri na wakubwa kutulinda. Lakini pamoja na hayo sisi hofu, hatujazoea mambo Tanzania. Kusema jamani, sisi tunachapa leo, kesho tukalale Rwanda. Tusilale tena hapa. Akatokea mtu mmoja akatoa baba naye, wale waasi wale M23 sio eh? Wale mkubwa wao yule alipoiteka Goma alilala kwenye nyumba yenu hii. Mwenye nyumba huyo akasema tulikimbizwa kwenye nyumba zetu, alilala humu. Baya zaidi, bedroom kubwa niliyopewa mimi ambayo kina chumba, choo na sitting room yake, eti kalala kwenye chumba changu. Mimi nasubiri nini shehe hapo? Mimi nasubiri nini? Kama msinge niambia haya. Msinge tuambia haya jamani. Kwa hiyo tukaamua, na ndio pahala pagumu Goma, au sio? Sehemu mbaya kupita maelezo. Kwa hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wao wanasema bana, kwa nini Kishki kila kitu Kishki jamani? Tushindane kwenye kufanya kazi. Si ndio jamani? Tushindane kwenye kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umaarufu unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeanza da'wa kwenye 95 96 tukiwa wadogo wadogo kabisa. Lakini tumeanza kufahamika 2007 ndio tumeanza kujulikana. Hebu hesabu 2095 mpaka 2007 miaka mingapi? 12 tunapiga dawa, hakuna anayetujua. Lakini kuna watu leo shekhe hapo na hapo ghafla nataka tutayari wao washafahamika. Hapana. Maana kuna mtu wa shekhe kuniambia Saimu Gwao rafiki yake na Murabaki Almasi, kuna mtu anamfuata bwana, naomba wewe unanirekodi, bei gani nikulipe, nataka niwe kama Kishki. Sasa Saimu Gwao hakukopeshi, sio kama Omar ana hekima nyingi, akamwambia wewe mwenzio wakati anarekodiwa alikuwa hana nia hiyo ya kufika huku. Yeye kafanya kwa ajili ya Mungu akafika. Wewe bismillah bismillah unaanza alif b na akaambia hatufiki huko. Kwa hiyo jamani, sisi tufanye kazi ya Allah, masheikh kama hawa tuwasapoti. Yuko huko miaka mingi na nenda narudi. Sio sheikh umechukua mke kule? Au umechukua na mke wako? Maana nasikia una thulatha wawili tu. Ana mathna kama Masawe huyu. Kwa hivyo atuombee dua masheikh zetu hawa, inshallah siku moja jipange uje hapo wafundishe watu hijama shekhe. Kufundisha watu hijama, na ikiwezekana hata watu wafanyie hijama humu ndani. Uko tayari kufanya hijama jamani? Kupiga chuku. Kupiga chuku. Chuku ni kitu kingine, usije kwa tafsiri kuchuku ni kujichua. Kujichua ni kitu kingine. Maana hii lugha jamani, ama sio? Kutoa damu chafu kwenye mwili wako.
Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maradhi ya ovyo ovyo huwezi kupata ikiwa unapiga chuku. Kwa hiyo siku moja shekhe aje hapa na vifaa vyake,
Nitakuja, tutatoa darasa na tutawafanyia bure watu. Itakuwa ni ofa maalum.
ofa maalum tapewa bure watu. Sawa jamani, inatakiwa kidogo ale mtu au ndo siku hiyo nani.
Ale tu.
Mimi nishafanya sana na sijai kuona kizunguzungu na sijai kuanguka. Nasikia mtu mwingine kimfanya kidogo nasikia
Haidhuru. Haidhuru iki.
haidhuru. Mimi nishafanya au nishafanyiwa, tuseme sijafanya mimi, yani nimefanyiwa. Ile lugha yetu ya Kiswahili kwamba naenda kunyoa wakati kinyozi sio wewe. Lugha sahihi ninafanya nini? Kunyolewa, au sio? Na mimi nimesema nishafanya, ina maana kama nishafanyiwa chuku mgongoni. Kwa hiyo shekhe siku akijipanga tueleze juma mbili kabla tuwatangazie Waislamu.
Tutawaambia mapema.
Atatuambia mapema inshallah. Basi Allah akufanyie wepesi katika harakati zako ulipokwenda. Kusema kweli ni watu wengi na dini kusema kweli kule hakuna, kama alivyosema ndugu Masawe kwamba kule kuna mtume na kuna Mungu. Mungu anaambia mtume sijakutuma hivyo, au aliyosema mimi sijakuagiza hivyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa afya njema. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awaponye wagonjwa wetu na awarahamu maiti zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu wenye kheri na baraka ili tuweze kutumikia dini yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atutumie katika dini yake. Allahumma shfi mardana, Allahumma waafi mubtalana, Allahumma warham mautana, yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.